Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa ametoa maagizo kwa bodi ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru aliyoizindua kutokufanya vikao visivyokuwa na tija na kulipana posho, huku akisema jamii na serikali inatarajiwa kuona matokeo chanya na kusisitiza zaidi ya Watanzania milioni 43 wamefika kwenye hospitali kupata huduma, hii ikionyesha imani walionayo wananchi katika hospitali hizo.
Nataka kuona bodi inayochochea mabadiliko, inayouliza maswali magumu, inayokataa mazoea yanayorudisha nyuma maendeleo na inayowajibika au inayowajibisha mifumo na viongozi wa matokeo halisi. Enzi, mwenyekiti, enzi za business as usual zimekwisha. Wakati wangu, wananchi wa Tanzania wanataraji zaidi kutoka kwetu, serikali inataraji zaidi kutoka kwetu, na historia itatuhukumu kwa yale tuliyobadilisha, si kwa yale tuliyoyaacha yaendelee kama tulivyoyakuta. Nitarejea mwenyekiti, enzi za business as usual zimekwisha. Wakati wangu, wananchi wa Tanzania wanataraji zaidi kutoka kwetu, imani yao iko kwetu. Mwenyekiti, niliwaambia wiki iliyopita na leo nitarejea, asilimia kubwa ya Watanzania wanaokuja mbele yetu ni wale ambao hawana vipande vya bima, kwa sababu idadi ya Watanzania ambao wamesajiliwa kupitia bima yetu ya NHIF ni takriban milioni 5.7 pengine, lakini takwimu za afya zinatuambia kwamba kwa mwaka huu mpaka leo hii tumesimama, zaidi ya Watanzania milioni 43 wamefika kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati, hospitali za kanda, rufaa na taifa. Maana yake kwa kiwango cha hali zetu za uchumi, wapo Watanzania miongoni mwetu ambao walidiriki kuuza kuku ili wapate fedha za kwenda kuhudumiwa kwenye vituo vyetu, hospitali zetu. Wapo wanaokuja leo kwenye hospitali ya rufaa ambao wamechangiwa na kijiji. Wapo wanaokuja kwenye hospitali zetu za rufaa mikoa ambao waliuza mbuzi, lakini wapo wengine waliuza kondoo, wengine wakauza ng'ombe waweze kupata huduma. Na yuko kijana mmoja ninamfahamu kwa miaka mingi, alikuwa ni kijana mwenye afya njema pale Dar es Salaam, ninamfahamu kwa miaka mingi, lakini hivi karibuni nimeambiwa ana changamoto ya figo. Alikuwa na uwezo, ana fedha, ana magari, ana kazi. Juzi niliongea na msaidizi wangu mmoja, akanitajia huyu kijana, ameniambia yule kijana ameuza nyumba mbili, ameuza mali zote na amerudi kwa wazazi wake. Hii inaonyesha nini? Watanzania imani yao kubwa iko kwetu sisi na wanataka kuona matokeo. Serikali inatarajia kutoka kwenu, mwenyekiti, inataka kuona matokeo, na historia itatuhukumu kwa yale tuliyoyabadilisha, si kwa yale tuliyoyaacha yaendelee kama yalivyokuwa. Nadhani ujumbe huu mmeuelewa vizuri. Ndugu wajumbe wa bodi, management na watumishi mlioko hapa, msitegemee kupimwa kwa idadi ya vikao mtakavyokaa, mwenyekiti. Msitegemee kupimwa kwa ukubwa wa ripoti mtakazoandaa. Mwenyekiti, mtapimwa kwa uwezo wenu wa kubadilisha maisha ya wananchi, kuboresha ubora wa huduma, kuongeza uwajibikaji, kuimarisha matumizi ya teknolojia na kuifanya hospitali ya Mount Meru kuwa taasisi ya mfano ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mabadiliko ambayo tayari yanaendelea kufanywa na mganga mfawidhi wa rufaa Ni dhahiri anahitaji sana kusaidiwa katika maamuzi ya kupiga hatua zaidi. Amefanya kazi nzuri na tunaona mwitikio wa wananchi kuhudumiwa katika hospitali hii, na mimi nimeridhika sana na utendaji wake sana, na ni matarajio yetu kwamba kwa hatua ambayo mnaendelea kupiga na kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, na kwa kuwa tayari serikali imeridhia kujenga hapa jengo la ghorofa 10 la hospitali itakayoweza kutoa huduma zote, mwenyekiti, bodi ijikite kuhakikisha hospitali ya Mount Meru inatoa huduma zote za kibingwa, zile zote muhimu, zote. Kwa hiyo mjipange vizuri, na kwa kuwa tunataka kwenda huko, na nimeona kwamba katika hospitali zile za rufaa za mkoa Mount Meru ndio ya kwanza kuleta baadhi ya huduma za kibingwa. Iwapo mtaendelea kufanya vizuri, hatutasita kumshauri Mheshimiwa Rais kumuomba kuifanya hospitali hii kuwa ni hospitali ya kanda. Hatutasita. Tunachowaomba, endelezeni kufanya kazi kwa bidii.
Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Ernest Alex, wakati akitoa hotuba yake ya uzinduzi wa bodi hiyo ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru iliyofanyika mkoani Arusha, amesema kwamba hospitali hiyo imefanikiwa kupunguza vifo vya uzazi kutoka vifo 32 kwa mwaka hadi kufikia vifo 11 pekee, huku akiomba serikali kuendelea kuimarisha upatikanaji wa wataalamu wa afya ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya huduma za matibabu.
Kuzaliwa. Lakini pili, uwezo wetu wa uchunguzi umepiga hatua kubwa ya kiteknolojia na shukrani kubwa zinamwendea Mheshimiwa Rais katika hili, maana Mount Meru sasa inajivunia kuwa na mashine inayofanya kazi kikamilifu ya CT scan yenye uwezo wa slice 64, mifumo ya kisasa ya kielektroniki ya X-ray na ultrasound mashine zenye uwezo mkubwa. Maabara yetu pia imefanikiwa kupata ithibati rasmi ya accreditation, ikimaanisha matokeo yetu ya uchunguzi yanakidhi vigezo kamili vya ubora wa kimataifa. Lakini zaidi ya hayo, tuna mtambo wetu wa oksijeni wakati wa uzalishaji oksijeni umekamilika na ambao sasa hautasambaza tu 100% ya mahitaji yetu ya ndani ya hospitali katika wodi zetu, bali pia utazalisha mitungi ya ziada ya oksijeni ambayo tutasambaza kwa hospitali za ngazi ya wilaya zilizo pembezoni mwa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Waziri, wakati tukiwa tunajawa na furaha kuhusu mafanikio haya, nikiwa kama mganga mfawidhi nina wajibu wa kuwasilisha pia changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliwa nazo. Moja ya kikwazo kikubwa ni upungufu mkubwa au uhaba mkubwa wa rasilimali wetu kwa watu wenye ujuzi na uzoefu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tulipata watumishi zaidi ya 120 katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja hadi mwaka mmoja na nusu, na imetusaidia kupunguza hili gepu, lakini bado uhitaji ni mkubwa kwa sababu muundo wa wafanyakazi wetu na taasisi unasimama katika 48% tu ya wafanyakazi wanaohitajika kimfumo. Tunakabiliwa na uhaba mkubwa wa matibabu ya kibingwa na ubingwa wa juu, wakiwemo madaktari wa magonjwa ya moyo, madaktari wa huduma za wagonjwa mahututi, madaktari wa saratani na wapasuaji wa ubongo, yani neurosurgeons. Uwiano wetu wa wauguzi kwa wagonjwa katika wodi za wagonjwa pia unakabiliwa na shinikizo kubwa. Hali hiyo inayolazimu wafanyakazi wetu kufanya kazi kwa zamu ndefu na zenye kuchosha ambazo zinasababisha uchovu uliokithiri wa kitaaluma, yani burnout. Wakati mapato yetu ya ndani yanasaidia kutoa posho za msingi za zamu, lakini suluhisho la kimfumo linahitajika ili kuweza kuongeza nguvu kazi ambayo itatusaidia kuongeza ufanisi wa kazi yetu.